Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo yake sahihi ambayo yamo katika Bukhari, yamo katika vile vile kitabu cha Muslim, anasema katika maneno ambayo Abu Huraira amesikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu waliyasil rahimahu, yeyote ambaye anamuamini Allah ndio Mola wake na uleta sheria hizi na anaamini siku ya mwisho kama atalipwa na kila jema na baya alifanya, amkirimu mgeni wake na ahakikishe anaunga ukoo wake, kwamba anashughulikia jamaa zake kuanzia watoto wake mpaka ami zake, wajomba zake na wengineo. Na ushahidi katika haya yako mingi sana, mingi sana, hata kuingia sana katika silatu arham, lakini nazungumza zaidi ihtisam, watu kushikamana katika kitu kimoja. Na mtoto vile vile akiwa baba yake mzinifu, akiwa mama yake asharati, ikiwa baba yake sijui mshirikina, ikiwa baba yake sijui ile, haruhusiwi kumkata baba yake. Katika suratul Luqman aya 15 Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmu fala tudhi'huma, ikiwa takushikilia kunishirikisha mimi katika mambo ambayo huyajui, wala kushiriki katika kufanya shirki. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa ma'adham dhambi, akasema shirku billah. Nini dhambi kubwa kuliko zote? Akasema kumshirikisha Allah. Sasa wazee wako wanafanya dhambi kubwa kuliko zote, wanamshirikisha Allah, basi huruhusiwi kwa kata. Anasema fala tuti'huma, usiwatie. Lakini mbele yake anasema nini? Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilayya ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufan, hakikisha kwamba unakaa nao katika dunia hii kwa uzuri. Wamemuasi Allah dhambi kubwa kuliko dhambi nyingine yote, ambayo mtu akifa na dhambi hii hajatubia, moto. Akifa mtu na dhambi hii ya shirki hajawahi kutubia, basi ni moto. Ukae nao vizuri. Lakini leo inaanza farakano ndani ya familia, baina watoto na baba na wazee wake, mzee na watoto, unakuja kwa wajomba, unakuja kwa maami, unakuja kwa wakwe, unakuja kwa mashemeji, halafu unatambaa, unaingia mpaka kwenye jamii, unaingia kwenye mitaa, unaingia kwenye majirani, unaingia mpaka misikitini, unaingia kila pahala.